Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia umuhimu wa siku yetu ya mbele ambayo ni siku adhim, siku tukufu, siku kubwa, siku ya Ashura, yaumu Ashura. Ni siku ambayo kwamba kila Muislamu anayejitambua, kila Muislamu anayemjua Mola wake uhakika wa kumjua ambao ni uhakika wa kumwabudu, kufanya ibada kwa vile alivyotuamrisha, kila anayelitambua hilo kwamba yeye ni mja wa Mungu safi, kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemuumba katika huu ulimwengu kwa ajili ya kumwabudu tu. Basi mja wa namna hii lazima aijue siku hiyo ambayo siku ya Ashura. Kila ikifika tarehe 10, kila ikifika tarehe 10 katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ndo mwezi huu, mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo nne, tunauita mfungo nne Muharram, ambao ndo mwezi wa kwanza katika tarehe yetu hijiria ya Kiislamu. Ikifika tarehe 10 ujue una siku adhim, ndio inaitwa yaumu Ashura, ni siku ya Ashura. Siku ina fadhila nyingi na ina thawabu nyingi na ina malipo mengi. Ni siku ambayo kwamba imepita matukio yaliyopita matukio mengi. Ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitoa, anajiachia, anajikunjua, anatoa bila ya idadi kwa viumbe wake ambao ni sisi. Na ndo siku ambayo kwamba wengi katika manabii na wengi katika vipenzi vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wengine amewaondoshea mabalaa siku ya Ashura, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengine amewapa neema. Mtume Suleiman amepewa ufalme siku ya Ashura, hilo tulitambue. Neema amepewa ya ufalme, ufalme wake umekamilika siku ya Ashura ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, Jumatano ya mbele yako. Wachilia hivyo, jahazi la Mtume Nuh ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam limenyanyuliwa likawekwa ile sehemu ya Yaman Judi, ni siku ya Ashura. Ukubwa wa siku hii ni siku ambayo kwamba Mtume Yunus tunamjua, fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibi lhuti idh nada wa huwa makdhumun laula an tadarakahu rabbuhu lanubidha bil'arai wa huwa madhmumun fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin. Mwenyezi Mungu anamzungumzia Mtume Yunus kwa kumwambia kiumbe chake, kipenzi chake, mtume wetu Mtume Muhammad. Anamwambia fasbir Muhammad, vumilia kwa kero unazozipata, kwa wanaokuudhi, kwa wanaokucheza shere, kwa wanaokuambia mshairi, kwa wanaokuambia mwandazimu, kwa wanaokuambia mchawi, kuhani. Vumilia. Fasbir li hukmi rabbik wala takun kasahibi lhuti, wala usiwe kama Mtume Yunus. Idh nada wa huwa makdhumun, wakati alipomuita Mwenyezi Mungu akiwa makdhumun, ay makrubun au maghmumun, akiwa ana shida, akiwa ana majonzi. Mungu anasema laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, kama sio rehma yetu kumfikia, wallahi lanubidha bil ara, tungemtupa nchi kavu.
Wa huwa madhmum, na yeye akiwa tumemlaumu, hatumtaki, ana sifa mbaya, lakini rehma yetu tumemwonea huruma. Ilikuwa ni siku ya Ashura ndo ametolewa katika tumbo la yule samaki mkubwa chewa, baada ya kukaa ndani ya tumbo la yule samaki masiku 40. Yupo ndani ya tumbo la samaki masiku 40. Ibn Kathir anasema ana kiza cha samaki, ana kiza cha bahari, ana kiza cha mawimbi, ana kiza cha usiku. Yupo ndani ya tumbo la samaki. Aliwalingania watu wake, watu wake alipowalingania hawajamkubali nabii wa Mungu. Watu wake alipowapelekea dawa, wito wa Uislamu, hawajakubali wito wake, wakawa wanamcheza shere, wakawa wanamtukana, wakawa wanamdharau, wakawa wanamuona wa kawaida, hamna aliyekuwa anamwamini kama yeye nabii wa kweli. Akakasirika, akatoka, akaingia katika jahazi. Alipoingia katika jahazi, jahazi likaondoka. Walipokuwa wameondoka kwenda katika bahari, msafara mkubwa, bahari ikachafuka, bahari ikawa inamtaka mtu. Ilipokuwa imechafuka, bahari inamtaka mtu. Kwa wakati ule, narudia, kwa wakati ule bahari ilikuwa ikichafuka, mfumo wao wanamchukua mtu mmoja wanamtumbukiza ndani ya bahari. Ibn Kathir anasema wakasema, jamani, bahari imechafuka, tupige kura tumtumbukize mtu mmoja. Ikapigwa kura mara ya kwanza, ikaanguka kwa Mtume Yunus. Jamani, hapana, huyu mtu mwema, wanamjua mtu mwema anajulikana tu, awe atakavyokuwa. Huna haja ya kujitangaza kwenye maredio, wala huna haja ya kujitangaza kwenye ma TV, wala huna haja ya kujitangaza kwenye ma YouTube, kwenye masimu. Mtu mwema anamjua Mungu na kashampa wema, na mtu mwema atajulikana. Wala tuzaku anfusakum huwa alamu biman ittaqa. Mimi mcha Mungu hakuna, mimi mkarimu hapana, mimi mwema hakuna. Kama mwema wa kweli na unafanya kiikhlasi katika kutoa kwako, kusaidia kwako, sadaka zako, kuwapa watu, kuwaonea huruma watu masikini, mayatima, wajane, waseja, mafukara, Mwenyezi Mungu atadhihirisha tu wema wako na utajulikana kwa watu na utasifiwa, na wala hakuna madhambi kwako na thawabu zako utazikuta. Mwema anajulikana. Wakasema huyu mwema haiwezekani bana, piga kura mara ya pili. Tena kwa Yunus imemwangukia tena. Piga kura tena mara ya tatu. Tena kwa Yunus. Jamani, huyu huyu endana shumu, kuna nuksi katika jahazi letu, na mwenye nuksi ndo huyu huyu Yunus, mtumbukizeni. Akachukuliwa akatubukizwa. Alipotubukizwa, kumbe Mungu ana shani yake, ana jambo lake. Moja kwa moja akaingia kwenye mdomo wa yule samaki chewa, akaingia mule ndani, ndani ya masiku 40 yupo ndani ya tumbo la samaki. Alijua vipi hiyo tasbih? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alisikia bahari inapiga tasbih akiwa ndani ya tumbo la samaki, ile bahari ndio ilikuwa inapiga tasbih, inapiga tasbih hiyo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Bahari inamjua Mungu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Mungu anasema kwenye Qur'an, kila kitu kinamsabih Mungu, sio bahari, hata jani, hata mti, hata mchanga unamsabihi Mungu kwa aina tofauti ya tasbih, unamjua Mungu wake. Mimi na wewe tu basi na majini basi ndio tunashindwa kumtambua Mungu na tukajua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila kitu kinatadhalal kwa Mwenyezi Mungu. Ma min shay'in illa ya'lamu anni rasulullah ma ada thaqalain. Kila kitu mtume anasema kinanijua mimi kama mtume wa Mungu, sikwambii Mungu, isipokuwa vizito viwili ndio vina shida, majini na binadamu. Hawa ndio maana tatizo, lakini vyote vinamjua Mwenyezi Mungu. Malaika wakasikia ile tasbihi baada ya bahari kupiga tasbihi, Mtume Yunus naye akaifuata hiyo tasbihi, ndo akawa anaupiga huo radi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Malaika wakasikia wakiwa kwenye arsh, ya Rab, sautun dhaifun ma'rufun min biladin ghariba, hii ni sauti maarufu. Malaika nao wanamjua Yunus. Sio utajulikana kwa watu tu, utajulikana mpaka alamul uluwi.
Ulimwengu wa juu atakujua kama wewe mwema, ukiwa mwema kiikhlas, sio magumashi, sio kwa kutaka suma usikike kwa watu, wakujue watu, wakusifie watu, kama unatoa, kama unaswali sana, kama unaamka sana usiku, kama unasoma sana Qur'ani. Ukiwa mwema kiikhlasi, tena Mwenyezi Mungu atawaambia waja wake, jamani, atamwambia Jibril, Jibril, hebu waambie watu mbinguni, inni uhibbu fulani, mi fulani ninampenda jamani. Mungu atasema mimi ninampenda fulani. Nani huyu fulani? Kiumbe binadamu, sio malaika, binadamu. Hebu waambie hao watu wa mbinguni, fahibuhu, mpendeni fulani mja wangu. Unatembea katika ardhi, unaenda kufanya haja ndogo, unaenda kufanya haja kubwa, dhalili, umeumbwa na tone la manii, una lolote, dhalili, dhaifu, mnyonge, lakini Mungu anapeleka wito wako juu mbinguni, fulani nampenda. Afu Jibril anawaambia wale malaika wa mbinguni wa juu, jamani, fulani anapendwa na Mungu, fahibuhu, mpendeni. Alafu wito unashuka chini, thumma yunadi ila ahli sama, jamani, fulani anapendwa na Mungu. Thumma yudau lahu alqabulu fil ardh, unawekewa kaburi katika ardhi, unakubalika na unapendwa na watu. Unapendwa na watu gani? Watu gani wanaokupenda? Wengi. Kama hivyo, si wangependa wapige miziki, vinanda, magoma, sio na watu wengi. Unapendwa na watu wa Mungu. Yudau lahu alqabulu fil ardh, anakubalika huyu mtu katika ardhi, maana yake na watu wema. Watu wema ndio wanampenda, sio unapendwa na watu wengi. Anapendwa mpaka na Mungu. Kisa amechora matatu, kisa msanii, kisa yupo dola fulani, anafanya kitu fulani, anahamasisha haramu. Hapana, maana ya kuwekewa kaburi katika ardhi na kupendwa, unapendwa na watu wa Mungu, wanakupenda. Nabii Yunus wito wake ulikuwa juu, wakawa wanauliza malaika, hii sauti ya nani? Mbona kama maarufu hii inayoleta tasbih? Mungu akamwambia, kwani hamumjui huyu? Hadha abdi Yunus, huyu Yunus. He? Yunus, ya Rab, kwa nini usimwone hurma? Ama tarhamuhu, kwa nini usimwone hurma? Kwa sababu alikuwa ni mja mwema, tunamjua mja mwema. Wakati ule aliyofanya mema, muone hurma kwa wakati huu ambao kwamba amefanya mabaya. Kuna fundisho, mafundisho mengi tu. Mojawapo, ukifanya ibada yako, ukifanya jambo lolote la kheri, fanya kwa ajili ya Mungu. Moja. Fundisho jingine, utafika wakati hata kama kuna matatizo, ukiwa kweli umeyavumilia matatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utafika wakati atakufariji tu, hayo matatizo atayatoa tu, utakuwa huna matatizo kama ni kweli umevumilia kiukweli. Tatu, ukifanya ibada kiukweli na kidhati, unakuwa karibu na Mungu wako. Mungu yuko na wewe, hakuna atakaye kusumbua wala hakuna atakaye kuhangaisha. Ukifanya ibada kidhati, Mungu yupo na wewe. Ndio maana Mtume akasema, taarraf ila Allahi fi rakhai yaarifka fi shidda. Hebu wewe mjue Mwenyezi Mungu ukiwa na neema. Si una neema, una uwezo. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo kama wa pesa, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo kama wa siha, wa afya. Hapo hapo ndo mjue Mungu. Mungu atakujua ukiwa na shida. Sio una neema zako, jeuri, kiburi, kuwasalimia watu hutaki, unawadharau watu. Ukipita mtu akikutolea salamu unaona kama vile atakuomba hela. Mzima, kiburi, jeuri, kuwajua hali huna, salamu mpaka uweze kutolewa wewe. Baadaye ukishakuwa na shida ndio unamjua Mungu. Unawaita watu nyumbani kwako waje kusomea tabati yada 1000, unaita watu nyumbani kwako waje kusomea alamtara 1,100,000, 100,000. Taarraf ila Allahi fi raha. Kuna darasa kubwa hapa. Mjua Mwenyezi Mungu wakati wewe ukiwa una neema. Neema sio pesa peke yake, una uwezo, una siha yako, una kazi yako. Mjue Mungu, fanya ibada yako, swali swala zako unazoswali, soma Qur'an. Ukiwa na shida, Mwenyezi Mungu rahisi na yeye kukutatulia jambo lako. Mtume Yunus, malaika wakamuombea, jamani, huyu Mungu, huyu Yunus. Mungu anasemaje kwenye Qur'an? Lanubidha bil arai wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faj'alahu minas salihin. Pale pale Mwenyezi Mungu akamchagua tena mara ya pili, Akamtoa nchi kavu tena akawa minasalihina, katika wema zaidi, na mpaka leo kapigwa mstari katika Qur'ani na unasoma kwenye Qur'ani, fajitabahu rabbuhu fajalahu minasalihin, ni Mtume Yunus akawa katika wema zaidi. Siku gani? Siku ya Ashura, Jumatano. Mtume akasisitiza tena alipoulizwa sala salam an somi yaumi Ashura, funga ya Ashura, akasemaje? Akasema yukaffiru sanata almadhiya, yukaffiru sanata almadhiyata. Ukifunga Jumatano siku ya Ashura, midhambi yako iliyopita, midhambi yako sio dhambi, midhambi, maana tuna midhambi, midhambi iliyopita inafutwa na siku moja ya Ashura. Yukaffiru sanata almadhiya. Funga ya Ashura, ukifunga Jumatano, madhambi yako yaliyopita ya mwaka yanafutwa na siku ya Ashura. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalal wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falawla annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa yafuzul mustaghfirin wa najata at-taibin. Alhamdulillah, afdalu salati wa tamu taslimi ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika kuielezea siku adhimu, siku kubwa ya Ashura. Ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejaalia miongoni mwa siku zenye neema kwetu sisi. Haitakiwi kwa Muislamu, haitakiwi kwa Muislamu, sio Muislamu jina, aliyekuwa Muislamu hasa ana Uislamu katika moyo wake, ikampita siku ya Ashura akaacha kuifunga. Mtume ameisisitiza na Mtume mwenyewe ameifunga. Alipopita kwa Mayahudi sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walikuwa wanafunga, hadithi katika Sahihi Muslim. Akawauliza, kwa nini nyinyi mnafunga hii siku? Ijulikane kabla ya Ramadhan, kabla ya Ramadhan funga ya Ashura ilikuwa ni lazima, lijulikane hilo kwetu sisi ummati Muhammad. Kabla ya Ramadhan funga ya Ashura ilikuwa ndiyo funga ya lazima. Ramadhani wakati huo hamna. Ilipokuja Ramadhan, funga ya Ashura ikawa mustahab, ni sunna. Wa Mtume alipopita kwa Mayahudi walikuwa wanafunga funga gani? Hiyo Ashura. Akawauliza, kwa nini mnafunga nyinyi? Na nyinyi Mayahudi mnafunga vipi sasa? Akamwambia yaumun, wakamwambia yaumun najallahu fihi Musa, tunafunga kwa sababu siku ya Ashura ndiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jal amemwokoa Mtume Musa na lile tukio la Firaun. Firauni akazama na kaumu yake na watu wake, Mtume Musa akaokoka. Tunafunga kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwokoa Musa. Mtume akamwambia nahnu aula minkum bi Musa. Riwaya nyingine nahnu ahaq minkum bi Musa. Kama ndio hivyo, aha, sisi ndio tuna haki zaidi kwa Musa. Musa ni ndugu yangu, mtume mwenzangu, Musa ni nabii, Musa Muislamu, kwa nini mimi nisifunge? Mtume Muhammad akachukua darasa, akachukua somo, kuchukua lile somo kwa Mayahudi. Unachokiona kizuri, hata kama sio Muislamu amekifanya kizuri, kichukue darasa hili. Mtume kachukua kwao, si kizuri, kiwe cha maisha, kiwe cha dunia, kama kizuri kichukue, si utakifanyia kazi. Kwani umeambiwa kwa sababu sio Muislamu ndio kile kitu chake kifai? Hapana. Kama kuna kizuri amekifanya na kinaendana na mafundisho yetu ya Kiislamu, kichukue na wewe iga. Mtume naye fa amara bisiyami, akawaambia masahaba wake na akawaamrisha fungeni. Tena akasema la in ashtu ila alqabil la sumanna tasi, nikiishi mpaka mwakani nitafunga tisa, nitafunga tisa na 10. Kwa nini? Ili nisiendane sambamba na Mayahudi. Lakini ikachukua na akafunga. Bahati mbaya mwakani hajafika. Lakini sasa wewe ukitaka kufunga, kwa sababu Mtume si alikusudia, funga 9 na 10. Kuna uzito gani 9 na 10? Mbili tu. Ramadhani si unafunga 30 au 29.
Funga 9 na 10 ili upate ile aliyofunga Mtume na ile ambayo alikuwa amekusudia Mtume. Ni tendo lile la Mtume kalitamka na neno kaliongea, ishakuwa ni sunna tena, ikrar imepitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funga siku mbili, siku adhimu. Ndiyo siku Mwenyezi Mungu ameikubali toba ya Nabii Adam. Matukio yote haya kwenye akili yako utasema sio siku kubwa. Nabii Adam toba yake kakubaliwa baada ya miaka 40. Ibn Abbas anasema baada ya miaka 40 na baada ya kuteremka chini akaanguka alipoangukia huko, waliosema Pakistan, waliosema Maka, na mama yetu Hawa akaanguka alipoangukia, waliosema India, pote ya pote, waliosema wapi. Lakini baada ya miaka 40 Mwenyezi Mungu ndo anaikubali toba ya mtume wetu baba yetu Adam. Siku gani? Ya Ashura, siku kubwa. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ndio hayo maneno. Ee Mola wetu Mungu mlezi, tumejidhulumu nafsi zetu. Ndio maneno ya Nabii Adam. Dhalamna anfusana wa illam taghfir lana, kama hujatusamehe, wa tarhamna, ukatuonea huruma, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa tumepata hasara. Ndani ya miaka 40 Nabii Adam hajanyanyua macho yake kuangalia mbinguni, hayaan min Allah. Ndani ya miaka 40 Nabii Adam, Ibn Abbas anasema ndani ya miaka 40 baada ya kufanya kosa, kosa gani? Usile tunda fulani ndani ya pepo, akachokonyolewa chokonyolewa, akaingiliwa ingiliwa, akadanganywa danganywa na mama yetu Hawa mpaka wakala lile tunda wakaporomoka. Ndani ya miaka 40 hajanyanyua jicho lake kuangalia mbinguni, anaona haya kwa Mwenyezi Mungu. Kamuasi makosa mangapi? Makosa mangapi? Moja. Darasa jingine, kuna madarasa mengi tu. Mimi na wewe tunamuasi Mungu mara ngapi? Kwa siri, kwenye tupu zetu, zina wal iyadhu billah, kwenye macho yetu kuangalia barabarani, kuangalia uchafu kwenye masimu, kwenye ma YouTube, kuchokonyoa watu, kuleta vishawishi, kuwasema watu vibaya, kuwazushia watu, kumtoa mtu ofisini kwake kwa makusudi, kumhusudu mtu makusudi, sio kwa bahati mbaya. Basi angalau siku hii na sisi tulie, huenda Mungu akatuonea hurma. Mbona Mungu ana hurma sana. Jibril na Mikail baada ya kosa hili, tafika Jibril wa Mikail yabkiani ala Allah ila Allah, walikuwa wanalia Jibril na Mikail. Jibril analia, Mungu akamuuliza, malakum atabkiani, mnalia nini nyinyi? Wakasema naam ya Rab, la na'manu makrak, la na'manu makrak, fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Sisi hatujiamini na sisi ni fitna ya Mungu ameipanga Mungu azal, fulani awe hivi, fulani awe hivi, fulani. Inawezekana na sisi tukabadilika, hata kama malaika ukatufanya tukawaovu, tunaogopa. Al-amnu min makrillah. Kuna nini bana? Nitaenda huko kaburini nitaadhibiwa basi. Kuna nini bana? Nani alienda huko kaburini akarudi? Fedhuli baradhuli wewe. Nenda wewe alafu rudi. Nani alienda huko akarudi kama kuna adhabu? Huo moto nitaingia nitatoka. Ndo al-amnu min makrillah. Lakini wao wanaogopa. Jibril na malaika katika malaika wakubwa waliogopa tukio la mtume wetu Mtume Adam baada ya kuporomoshwa miaka 40 analia kwa sababu ya kosa moja tu. Siku hiyo ni siku ya kudhalilika kwa Mungu, siku hiyo ni siku ya kulia kwa Mungu, siku hiyo ni siku ya kumbembeleza Mungu, siku hiyo ni siku ya mdomo wako kufumba uwe kama mjinga. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وزدنا بك المصطفى نعم حبيبك سفيدة إخلاص الصفاء عن الأنصار المهاجرين تابعين لهم بإحسان لهم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.